Hakuna kitu ambacho kinaumiza taifa letu la Kenya kama kuwa na viongozi wanafiki. Kitu cha kwanza, saizi mimi naona Riggy G anazunguka kila kona akiambia Wakenya nataka kuonyesha mwelekeo. Amejisahau kwamba alikuwa naibu wa rais wa taifa la Kenya. Wakenya walikupatia nafasi ya kuweza kuhudumia taifa. Cha kwanza, alijisahau kuwa yeye sio naibu wa rais wa taifa la Kenya, akaanza kuhudumia kijiji. Anaongea lugha ya ukabila, ukabila. Na siku zote ukitaka kuona kiongozi mjinga na kiongozi asiyejielewa ni kiongozi anayeongea habari ya ukabila. Sasa leo hii mimi nikianza kuhubiri habari ya Wakuria, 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 na wakati nimepewa nafasi ya kuhudumia taifa zima la Kenya, hizi jamii zingine ambazo hazina viongozi ni nani atakayezishughulikia? Mimi nataka kuambia wananchi, vijana wenzangu, wadogo zangu, hakuna kitu kizuri kama respect. Mimi nataka kuambia vijana, acheni kutumiwa na makateli, acheni kutumiwa na wanasiasa. Mwanasiasa ni yule anayekuset, anakuja ukishaumizwa, ukishauliwa, anakuja kufanyia matanga yako siasa, kujimarket yeye. Saizi Riggy G alishindwa na kazi, alishindwa kuhudumia Wakenya. Nashangaa saa hii amegeuka sasa kujifanya yeye ni mtakatifu, na Wakenya walio watu wa maajabu wanamfuata kwa wingi sana. Mimi nataka kuuliza ndugu zangu wa mlima, saizi huyu jamaa anasema anaongea na wapa mwelekeo. Mwelekeo atakayowapa ni upi? Kama akiwa naibu wa rais, nafasi kubwa kwa taifa, akashindwa kuhudumia taifa, ni nini au ni wapi atakapoelekeza wananchi wa mlima kuwapeleka kama si kuwapoteza? Kwa sababu angekuwa kiongozi mchapakazi, kiongozi anayejielewa, leo hii angekuwa kwa ofisi akihudumia wananchi wa mlima na Wakenya kwa ujumla. Kwa sababu alishindwa kujitambua kwa yeye ni naibu rais wa taifa zima la Kenya. Leo hii mwenyewe akapigana na ofisi yake, akajikuta amepigwa nje ya ofisi. Sasa anakuja kuhangaisha wananchi na hasa watu wa mlima. Amebaki kuwatangisha tangisha kwa bila mwelekeo na hana sehemu anawapeleka. Mimi nataka kuambia wananchi wa mlima Kikuyu, ndugu zangu, nyinyi ni watu mlioona mbali, nyinyi ni wafanyabiashara kila sehemu ya taifa letu. Ukiona sehemu haina Mkikuyu, ina maana hiyo sehemu haifai. Acheni tusikae kuuziwa ukabila, tuharibu nchi yetu. Hii Kenya ni kubwa kushinda kabila moja, kushinda kuimba ukabila. Kitu muhimu cha kwa taifa letu la Kenya ni amani. Kila mtu apambane na hali yake. Mwanasiasa ni mnafiki, wanasiasa ni wanafiki. Mwanasiasa ni yule anakuuza, anakuchekea, anakufanyia biashara akikuchekea. Sisi au mimi nachoweza ambia ndugu zangu wa Kenya, Kenya ni kubwa kushinda mtu mmoja. Taifa letu tuna amani ya kutosha, tuna uhuru wa kutosha. Tunahitaji kujisimamia kufanya kazi zetu, biashara zetu bila kuingizwa vidole na wanasiasa. Jamii za Wakenya, kuna Wakenya sasa hivi maisha ni magumu, ya tusidanganyane, maisha ni magumu kwa wananchi. Huyu mwanasiasa anayekuimbia hapa kila siku hakuna kitu atakusaidia. Yeye tu anakusaidia kukuimba tu, yeye maisha ni ngumu. Lakini huyu anayesema maisha ni ngumu, my friend, anaishi maisha mazuri ambayo hatuwezi fikia hata kuota maisha yake. Sisi tunahitaji amani, kitu cha kwanza, tuweze kupambana kutafuta jinsi tunaweza lisha watoto wetu, tusomeshe watoto wetu, kwa sababu hii gharama ya maisha, mimi nawahakikishia Wakenya, gharama ya maisha imepanda dunia nzima. Hii historia ya kuimbiwa hapa Kasongo Zakayo nini, hatuwezi imba Zakayo Kasongo tupeleke watoto shuleni. Kwa hiyo nafikiri ukiimba Kasongo Kasongo, ukiposti rais akiwa umemuedit umemfanyia nini, au ukimuedit umefanya hapo, utalisha watoto wako hapo, umesaidika. Mimi nataka kuambia vijana, msitumike vibaya. Amani ni kitu cha muhimu, kitu kubwa. Ukiwa na amani, kijana, ukiwa na amani, Utaweza kuhustle, utaweza kupambana vile unaweza fikia ndoto zako, lakini tusitumike na vijana, msitumiwe kwa kuchafua viongozi, kwa kuchafua rais. Inafika stage ambao maisha yako unaweka hatarini. Ukipoteza maisha yako, huyu mwanasiasa ambaye anajifanya eti huyu anawatetea atakuja kwa matanga yako kuja kutumia wao matanga yako, umeshaenda baada ya kujinadi. Mimi nataka kuambia vijana, tutumie akili, tuache kutumia akili za watu. Wanasiasa ni wanafiki. Mwanasiasa ni ile anakutumia wakati anataka yeye, wakati anahitaji yeye kama yeye binafsi. Hakuna mwanasiasa ambaye anafikiriaga Mkenya mwingine au mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ni wewe uweze kufungua akili, uhakikishe kuwa unaweka amani, uweze kusonga mbele, uweze kupambana kwa kutafuta maisha yako. Maisha yako ni muhimu kushinda hii kusema eti unapigania Kenya. Unapigania Kenya gani? Kenya utapigania Kenya uende nayo wapi? Pambana vile unaweza fanya uweze kufikia malengo yako wewe, uweze kuwa kiongozi, uweze kuwa mkombozi wa familia yako na familia yenu. Lakini historia ya kuambia eti unapigania taifa, unapigania nini? Utakufa, utaacha taifa likiendelea, my friend. Mimi nimemaliza na nimewaambia uzuri wangu, mimi nawaambia ukweli. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.